Mwananchi wa kawaida hujainunua ile nyavu na kupata hasara. Mimi ni Mnyamwezi. Watani zangu wataalamu wana kawaida moja, ukienda ugeni siku ya kwanza watakuchinjia kuku, siku ya pili watachinja kuku, siku ya tatu watakupikia maharage au kisamvu. Maana yake wamekuchoka, aga uondoke. Sasa kama watu wanakunyang'anyeni nyavu na kuzichoma, hali ya kuwa wao ndio wameziingiza na wakazibariki na zikalipiwa kodi, maana yake hawa watu hawawataki kuwa pamoja nanyi. Ninyi mnaong'ang'ania kwa sababu gani? Lakini yako mambo mengi ambayo yanaonyesha ndugu zetu hawawataki. Maana siku hizi mama mjamzito kwenda kujifungua imekuwa dhambi. Ataagizwa beseni, ataagizwa mipira, utafikiri kuna mechi kule. Mimi nilikuwa najua mtoto ananunuliwa mpaka miaka 12. Siku hizi miaka 6 wanajua mama anakwenda kuzaa, kwa sababu watoto wanaona maandalizi. Mama, beseni la nini? We uoni? Siku kilibeba tu mama anaenda kuzaa. Ni kutweza utu wa mama. Mwanamke ni kiumbe cha kuheshimiwa sana, kwa sababu sisi sote tumetoka kwenye matumbo ya kina mama. Ikiwa Mungu itampendeza na ninyi mkanipigia kura nikawa mtumwa wenu wa kuwatumikia, gharama za matibabu kwa mama mjamzito zitakuwa marufuku. Badala yake mama mjamzito anapojifungua, siku anaruhusiwa, itakuwa ni lazima apatiwe lishe ya mama na mtoto atakayoitumia kwa muda wa miezi 3. Kwa nini lishe? Tafiti zinaonyesha kina mama wengi sana wenye tabaka langu la walalahoi wanapoteza maisha yao ndani ya miezi 3 mpaka mwaka mmoja baada ya kujifungua kwa sababu zifuatazo. Mama anajifungua, anarudi nyumbani, mwili haujakaa sawasawa, anainama kuchuma tembele, anajitwisha ndoo ya maji, anakwenda kutafuta kuni, mwili haujakaa sawasawa. Kinachofuata wanapata saratani kwenye mfumo ya uzazi, wanafariki dunia. Lakini dunia ya sasa tumekuwa na vijana wengi, watoto wadogo wenye mtindio wa ubongo, kwa sababu wanapozaliwa mtoto akifika miezi 3 tayari anakuwa na mawazo ya mtu mzima, kwa sababu hajui uhakika wa uji wa saa 4 asubuhi. Kinaanza kuwaza kitoto njaa bado kikiwa kidogo, maana yake kinajitwisha mzigo mkubwa kisiyostahili kuwa nao, inapelekea mtoto kukosa afya ya akili na kuwa na utindio wa ubongo. Ndio maana tukasema serikali yetu tutawapa lishe ya mama na mtoto kwa muda wa miezi 3. Serikali ya Democratic Party itakuwa ni marufuku kugeuza maiti kuwa sehemu ya pato la taifa. Leo hii ukifiwa na ndugu yako unapata misiba miwili. Nenda ukaweke rehani kibanda chako au shamba ili ukakomboe mwili wa mpendwa wako. Unamaliza kumzika ndugu yako, unaanza msiba wa kulipa deni. Serikali ya DP itakuwa ni marufuku serikali hii kugeuza maiti kuwa sehemu ya pato la taifa pale mtu atakapokuwa amefariki, kwa sababu ni Mtanzania na wajibu wa serikali ni kuwahudumia Watanzania, basi wananchi wapewe mwili wa mpendwa wao bure, na kama familia hiyo ni duni, serikali itoe usafiri mpaka nyumbani kwake waende wakamstiri. Saa ya ukombozi.
Ndugu zangu, haya ninayoyazungumza hakuna miongoni mwetu ambaye hayajamkuta. Nilikuwa Iringa kwenye kijiji kimoja kwenye kata mojawapo, nikaambiwa kuna kina mama zaidi ya 10 wamefariki na kuzikwa kwa kukosa 370,000 ya kufanyia operation ili wazae. Wanaambiwa kama huna hiyo fedha hapa operation hakuna. Wanakutazama mpaka mtu anaaga dunia. Ni dhambi ambayo haimpendezi hata Mungu. Wakati mwingine taifa hili tunalitia laana kwa sababu ya ubinadamu na utashi wetu. Fedha isiwe kigezo cha haki, bali haki iwe ni wajibu. Na kwa kuwa sisi wagombea tumeacha majumba yetu na kuja kutembea, kuja kuwaomba kura, maana yake ninyi ndio matajiri, tunakuja kuomba kazi. Inakuwaje sasa tajiri ukishanipa kazi nikufanye wewe tajiri kuwa mtumwa wangu? Hili halikubaliki. Serikali yetu itaheshimu utu wa mtu na itakuwa si sehemu ya watawala, itakuwa ni sehemu ya watumwa waliotumwa na wananchi waliowapa dhamana, kwa maana watakuwa na wajibu wa kurejesha matumaini ya watu waliowaamini na kuwapigia kura. Saa ya ukombozi. Ninajua kuna changamoto nyingine za migogoro ya ardhi, watu wamedhulumiwa haki zao. Tutahakikisha kwenye serikali ya Democratic Party DP kila mtu anapata haki inayomstahili. Saa ya ukombozi. Wazee, watoto, watu wenye uhitaji maalum, kwenye serikali yangu, ikiwa Mungu itampendeza na ninyi mkanipeleka Ikulu Oktoba 29, hawa watakiwa kupata matibabu bure. Lakini tutawaandaa watoto kwa mujibu wa jinsi dunia inavyokwenda. Tutafuta mitaala yote ya elimu ya sasa. Mtaala wa elimu ya sasa haupo kumsaidia mtu kwenda kwenye mafanikio, upo kumdumaza akili na kumfanya kuwa mtegemezi. Hakuna utafiti wowote mimi nimefuatilia unaoonyesha kwamba mtoto akisoma darasa la kwanza mpaka la saba atakuwa na uelewa mkubwa. Haupo. Angalia, mtoto ana miaka 10 unampeleka la kwanza, anamaliza shule na miaka 17 la saba, anakwenda form 4 miaka 21, 5 6 miaka 2 23, anakwenda chuo miaka 3 au 5, anakwenda kuomba kazi, unamwambia awe na uzoefu usiopungua miaka 5, maana yake ataomba kazi, atapata kazi akiwa na miaka 37. Muda wote toka anazaliwa mpaka miaka 37 anafunua poti la chakula kwa baba yake. Ni kumtia umasikini yule baba yake, lakini na kumtia ujinga yule mtoto na kulitia hasara taifa. Unamwajiri mtu ana miaka 37, maana yake atafanya kazi miaka 20 ulipe kilo mgongo. Sisi Democratic Party, elimu itakuwa ni bure kuanzia nasari mpaka chuo kikuu, lakini itakuwa kwenye muundo wa kisasa. Mtoto atakwenda stage 1 kwa mwaka mmoja. Sisi tunaamini ukiwa na walimu wazuri, mwaka mmoja mtoto anajua kusoma na kuandika. Tutarudisha middle school, mtoto atasoma la kwanza mpaka la nne, anafanya mtihani, na ule mwaka mmoja inakuwa mingapi? 5, eh? Lakini akifika darasa la pili tutaandaa walimu maalum watakaokuwa na uwezo wa kuvumbua vipaji vya watoto. Nataka nikwambieni, hata watoto wako ukiwatazama utagundua vipaji vyao. Kuna mmoja anapenda kuchora ukutani, magari, maana yake huyo ni makenika. Mwingine anachora nyumba, huyo ni architecture, mtaalamu wa ramani. Mwingine anatengeneza madaraja, anamwaga maji chini ya pite, huyo ni injinia. Tutavumbua vipaji vyao, wataanza kusoma fani mbalimbali toka darasa la pili mpaka chuo kikuu. Akimaliza chuo kikuu, wakati anatafuta kazi, iwe sehemu ya kazi ya ziada, lakini kazi yake ametoka nayo toka utotoni, amekuwa imetawala ubongo wake. Twende kwenye miaka 5 darasa la amaliza elimu ya awali, si ndio?
Kwa kuwa QT imefaulisha watoto kusoma, watu kusoma miaka miwili, maana yake elimu ya form 1 mpaka form 4 itasoma miaka miwili. Ukiweka na ile mitano inakuwa mingapi? 7, kamaliza form 4. Ukiweka miwili ya form 6, 9. Miaka 19 mtoto kamaliza form 6. Weka miaka mitatu ya chuo, miaka 21 mtoto anaingia kwenye soko la ajira. Hata akiajiriwa huyu mtoto atafanya kazi ya kuchangia pato la taifa akiwa na akili timamu na umri wenye nguvu, kuliko leo tunaajiri wazee miaka 37, 40 anaenda kufanya kazi serikalini, alafu unasema miaka 60 mwisho. Kwa hiyo atafanya kazi miaka 20, kwanza 15, 10 atakuwa na akili, 15, ile mingine mitano ya mwisho huyo ameshakuwa ubongo umeshachoka, hafanyi kazi, anatia hasara serikali. Maana ni mzee ana miaka 60, hata kazi anaenda kwa kusukuma. Tutabadilisha hiyo mitaala ya elimu. Saa ya ukombozi. Ndugu zangu, nilikuwa na sababu nyingi za kuzungumza mengi na ninyi hapa. Hapa nimegusa dibaji ya kitabu changu cha mazungumzo. Maana yake ukurasa wa kwanza sijaufunua. Mimi nimesoma vitabu vya haki za binadamu, sijawahi kuona vitabu vya haki za watu. Na tofauti ya binadamu na watu ipo kwenye namna ya kuishi. Binadamu wanafikiria atakula nini leo, watu wanafikiri watakula watakachokipata, kwa maana hana uhakika. Sasa tujiulize, je, sisi ni binadamu au watu? Nilimsikia mgombea mwenzangu alipokuwa Kigoma anasema, nyinyi watu wa Kigoma nipeni kura zenu, kwa maana nyinyi si binadamu, ni watu. Watu ni watu ambao hawana uhakika wa maisha yao, hawana uhakika ya kura yao, hawana uhakika ya kusomesha watoto wao, hawana uhakika wazazi wao, wake zao wanapokwenda leba kama watatoka salama. Saa ya ukombozi. Ni lazima unapoomba ridhaa kwa wananchi, kwanza uwe na hofu ya Mungu ya kujua hao watu wanakuchagua wanataka uende ukawatendee yaliyo mema. Mungu hakukosea sisi kutuumba katika ardhi hii. Niliwaambia Tabora, mimi ni Muislamu lakini ninasoma vitabu karibu vyote vya dini. Nasoma Biblia, nimesoma vitabu vya Budha, nimesoma Shinto na vingine. Katika vitabu vyote hakuna sehemu ambayo Mungu anasema nendeni mkadhulumiane urithi niliowapatia. Lakini ukisoma katika chuo cha Nabii Isaya aya ya 18, Mungu anasema nitaumba nchi ya ahadi, na hiyo nchi itakuwa na watu wa amani. Nchi hiyo nitaiweka vito katika uvungu wa ardhi visivyokuwako duniani kote, na watu wa nchi hiyo watakuwa watu wa amani. Maana yake waishi maisha ya starehe mpaka siku itakayompendeza yeye, kwa maana siku ya Kiyama. Akaendelea akasema, dalili ya nchi hiyo nitaweka mto utakaopita katika mataifa manne, na mwanzo mwa mto huo kutakuwa na dhahabu chache iliyo bora, na umalizikiapo mto huo patakuwa na dhahabu nyingi iliyo hafifu. Mimi nikajipa kazi ya kutenga Atlas. Atlas ikaniambia katika nchi hiyo aliyosema katika chuo cha Nabii Isaya itakuwa ina mito mingi itiririshayo maji kuelekea baharini, na itakuwa na vilima na vingine vyenye kuvutia visivyokuwa katika mataifa mengine. Atlas iliniambia nchi hiyo ni Tanganyika, leo ni Tanzania. Na nikajipa ushahidi kwa sababu amesema nitaweka vito visivyokuwako katika mataifa mengine. Sisi tuna Tanzanite ambayo haipo popote duniani, lakini sisi akasema tutakuwa watu wa amani. Ndio maana wenzetu wale wa kijani, hata bosi wake akimponda kwenye mguu na kiatu chenye ncha kali, hawezi kumwambia bosi unaniumiza, kwa sababu anajua akimwambia unaniumiza yatamkuta mhaga mpina. Atavumilia, baadaye akaukande mguu nyumbani.
Hiyo ni amani, si ndio? Amani ikizidi unakuwa utumwa, utumwa ukizidi unakuwa ujinga. Na binadamu wowote wameumbwa na akili. Binadamu aliyeumbwa na nyama na mifupa na damu anastahili kuishi katika maisha ambayo yamezungumzwa katika chuo cha Nabii Isaya. Ninyi mmepewa ziwa hapa. Kwa nini alikupelekwa Tabora likawekwa Kigoma? Mungu alijua kabisa kutakuja kuwa na kizazi chake, wataishi kwa kutegemea maji ya ziwa hilo, wataishi kwa kutegemea samaki wa ziwa hilo, watafanya shughuli zao katika ziwa. Lakini aibu ni kwamba watu wa Tabora wanapata maji kutoka ziwa Victoria, maji safi na salama. Watu wakabeba, mnakwenda kujitwisha ndoo za maji mtoni, mnapigana chenga na mamba. Aibu. Nilikuwa Songa Mbele pale, watoto hawajui maji safi na salama ni nini. Sasa yote haya ukiyakusanya, maana yake hao wenzetu wanayafanya haya ili kukusaidia wewe ufe haraka. Maana yake hawakutaki, wamekunyima matibabu, wamemtoza mama mjamzito, wamekudai mpaka fedha ya maiti, marehemu kafa, bado umlipie gharama. Hivi huyu mtu kwa nini uendelee kuwa naye? Siku ya hukumu mtajibu mbele ya Mungu, maana Mungu aliwapa akili akawatofautisha na wanyama. Msijifananishe na wanyama, badilikeni. Saa ya ukombozi.